Mtazamaji wa Global TV, kama nilivyowaambia kwamba leo tuko ndani ya Land Rover Festival na nimekutana na mbunge rafiki yangu wa muda mrefu Catherine Magige. Tutaenda kuzungumza naye na yeye tuambie mambo, maendeleo na vitu vingi vinavyoendelea hapa Arusha. Mambo Catherine?
Salama.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, nimefurahi kukuona.
Na mimi pia sana sana.
Yeah.
Hongereni na tamasha, naona watu wameliitika.
Asante sana.
Mwanzo kulikuwa kuna hii Land Rover Festival na sasa hivi naona watu wameambiwa, lakini wameitika kwa mwitiko mikubwa. Wewe unaweza ukalizungumzia hili tamasha na litaleta manufaa gani huko mbeleni?
Kwa kweli, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumteua Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kama unavyojua mkoa huu ni wa kitalii. Makonda ameingia Arusha, kwa kweli amefanya kazi kubwa sana. Amekuwa akihamasisha watu mbalimbali, vikundi mbalimbali. Kwa kweli Arusha ni ya moto, Arusha yani Arusha kwa kweli. Yani Arusha haijatulia, yani iko watu wako bize na kazi, wafanya biashara wanafanya biashara. Kwa kweli Makonda anafanya vizuri sana. Mfano tu leo hii nadhani mmejionea wenyewe hii Land Rover Festival ameandaa, kwa kweli amefanya wonders. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kumpa maono Makonda akafanya kitu kikubwa hivi. Nadhani umeona mataifa mbalimbali wako Arusha leo, watu wamejaa, wana Arusha wamejaa. Land Rover zaidi ya 1000 zimekuja Arusha. Na umeona kina mama hapa wamepewa sehemu za kupika, imetoa fursa mbalimbali, wanauza vinywaji, wanapika, wanachoma nyama, kila kitu kiko hapa. Na hawa kina mama vibanda hivi wamepewa bure kabisa. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani mkuu wa mkoa anajitahidi kuendelea kuonyesha fursa zilizopo katika mkoa wetu wa Arusha. Na umeona wageni mbalimbali, watalii wapo hapa. Kwa kweli Arusha ya Makonda imependeza na inang'aa.
Catherine Magige, tunakujua wewe ni mbunge wa viti maalum kwa muda mrefu, na ukiangalia kwanza ni msichana mrembo, unawezaje kumaintain? Unajua kiongozi kumaintain na vitu vingi, umewezaje?
Kwa kweli mimi kama unavyojua mimi ni mbunge wa chama cha tawala, Chama cha Mapinduzi. Tunaweza kumaintain kwa kwenda kwa wapiga kura wetu na kuweza kuturudisha tena kwa kazi nzuri ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa sasa hivi Imelda, nikuhakikishie Chama cha Mapinduzi kinaenda kushinda kwa kishindo, kwa sababu Dr. Samia amefanya mambo makubwa sana katika mkoa wetu wa Arusha. Ukiangalia upande wa barabara, ukiangalia mama alizunguka mwenyewe akafanya royal tour. Sasa hivi tunapokea watalii wengi sana katika mkoa wetu wa Arusha, na najua kama unavyojua tunapopokea watalii fursa mbalimbali zapatikana. Kuna kina mama watauza matunda, mahoteli yetu yatapata wageni wanajaa, kule kuna wafanyakazi. Kwa hiyo inagusa mtu mmoja hadi mwingine. Mama ameonyesha njia katika huduma ya afya. Umeona Arusha huduma ya afya ni nzuri, hospitali zetu zinatoa huduma nzuri, tuna dawa, tuna vifaa vingi. Umeona juzi mama ameachia mikopo. Sasa hivi kwenye halmashauri walemavu wanapata mikopo, vijana, kina mama wanapata mikopo. Swala zima la elimu, watoto wako vizuri madarasani, wanakaa madarasani, elimu bure. Yaani mama amegusa kila nyanja. Kwa hiyo tuna cha kuambia wananchi wetu, tuna cha kujivunia ndani ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Catherine, wewe umeingia bungeni ukiwa msichana mdogo na inawezekana kuna wengine wanatamani nafasi hiyo. Nini wafanye?
Ni kujiamini na kuziba masikio, kwa sababu ukiingia msichana mdogo kuna kukatisha tamaa, kuna kama unaelewa, kuna social media, mitandao itakuandika, kila mtu atakuandika anapokufikiria. Kuna mwingine atakuangalia tu hivi anakujaji, anakuandika. Wasikatishwe tamaa, wasonge mbele. Unapoamua jambo lako uzibe masikio. Kabisa wasikubali negativity kabisa. Wanapoamua jambo lao, nataka kufanya hivi, ni kwenda mbele.
Mtu anawaona pale mnakaa bungeni, mnasikiliza watu wanaona ni vitu rahisi. Kama yeye, kama tulivyosema, umeanza msichana mdogo, changamoto gani kubwa ambayo ulikutana nayo mpaka ukasema hivi, kwa nini niliingia kwenye siasa?
Mwanzoni changamoto Ambayo nilikutana nayo, nakumbuka Imelda, nakumbuka mwanzoni nilikuwa napata changamoto ya kuandikwa labda na magazeti ya udaku. Nakumbuka kuna kipindi nilikuja mpaka ofisini kwenu nalia, lakini namshukuru sana Eric Shigongo. Nikamwambia sigombei tena, akaniambia unagombea, yani lazima uwe strong. Akanitia moyo kama kakaangu. Nikasema okay, akasema kuandikwa utaandikwa tu yani, lakini nakutia moyo, umeshaamua usikate tamaa. Kwa hiyo wengi wanaogopa labda kuandikwa mitandaoni au kusemwa vibaya, lakini mimi yani nilichozoea huwa nikisemwa vibaya naangalia yale mazuri yangu ndo nayabeba. Wanaosema vibaya, unajua wakati mwingine mitandaoni mtu anaandika chochote, mtu anaweza akawa na matatizo yake, anakuja yote anamalizia labda kwenye peji yako ana comment negativity. Kwa hiyo mimi negativity ziko nyuma, yani huwa sielewi kabisa mambo ya negativity. Mimi huwa naangalia mbele, useme ufanyaje, mimi ni mbele kwa mbele. Kwa kweli watazamaji, nadhani mnaona yanayoendelea huko mitandaoni. Land Rover Festival si ya mchezo jamani. Makonda amefanya kitu kikubwa sana, yani amefanya wonders ya Arusha. Watu ni wengi, pako vizuri, watu wamekuja kutoka mataifa mbalimbali, kina mama wanafanya biashara, wanajiingizia kipato kwa kweli. Na namuomba Mheshimiwa Makonda, ametuambia Novemba kuna Balloon Festival, naomba aendelee hivi kuwasha moto ndani ya Arusha. Mimi nilikuwa kwenye kamati za bunge Dodoma, lakini nikasema hapana, kakaangu huyu anafanya mambo makubwa Arusha, siwezi kukaa hapa, acha niombe ruksa kidogo nije kumsapoti. Sisi tuko Makonda, tutakusapoti kwa sababu unafanya kazi nzuri, na yote hii na serikali imegharamikia. Mama Samia tunamshukuru sana Mama Samia kwa kuendelea kuhakikisha Arusha hailali, Arusha inachangamka. Na tunamhakikishia Mheshimiwa Rais tutakupa kura nyingi tena za kishindo, na tunakupenda sana Mama Samia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITN.